Tu hivyo na bangi.
Wanavuta bangi.
Umeweza kuona ka smart.
Asante.
Skin pia iko sawa kala. Mazee nimekaa single na vile nimekuona hivi. Nimefurahi leo kukutana na wewe. So ningeomba tu ukuwe tu wangu kutoka leo.
Nishaikuwa na mjaka. Ndo maana nasema hivi. Wajaka na raha. Mtu heli alale chini lakini aende kama Mombasa hivyo raha. Hawajengi maboma.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na majamaa wangu wa power, walinbox maze wako single wanataka watu, nikawaita location tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
John.
John, uko na miaka ngapi?
I'm 23 years old.
Uko na 23 years. Ehe, umetoka wapi?
Thika.
Wewe ni msee wa Thika. Ehe, aya, nyumbani ni Thika.
Nyumbani Thika.
Ehe. Twende huku ni right ama left ndio? Ni aje bro?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Steve.
Unaitwa Steve. Steve, uko na miaka ngapi?
26.
Uko na 26 years. Umetoka wapi?
Utawala.
Wewe ni msee wa Utawala. So Steve, fanya hivi, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Ah, nilikuinbox mazee venye nimekuwa single siku mingi. So nilikuinbox nipate mrembo nikae na yeye. Eh.
So unataka mrembo.
Mrembo ameweza.
Ehe. Umekuwa single maybe for how long?
Like 2 months now.
2 months. Ehe. So Utawala unafanyanga nini?
Ni hustling tu, nafanya tu hustling tu.
Unafanya hustling. Do you have maybe a kid?
Azi.
Hauna mtoto. Ehe, turudi kwa mrembo, si ndio? Ehe, so Joan, umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for one year.
Umekuwa single one year. Do you have maybe a kid?
No, I don't have.
Hauna mtoto. Ehe. So bro, hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee maybe in your last relationship nini ilifanyika ndio ukakuwa single, ndio in case Joan akikubali has repeat the same same mistake.
Oh, venye tulikuwa tuna dem lakini tulifanya tuka break na yeye. Huyu dem alienda kuchota maji lakini alikaa simu kwenda kumwangalia. Nipata kama anashikwa shikwa matiti. So ni kutoka hapo tu nisema tu ni hii siwezi nayo. Kaambia tu mama kila mtu apate tu njia. Huyo mtu maji aende tu na yeye. Hii sasa story yake kutoka hapo nilichanga tu story yake. Eh.
Ni kumoto guys, subscribe. Ulipata wanashikashika eh.
Anashikwa shikwa jegi manzee kwa maji. Nasema tu ah, huyu si bibi hawezi kata huyu si demu huyu.
Songa tu, songa songa. So haya, ilikuwa wapi? Utawala ama ushago?
Ah, Utawala tu mtaa tu. Ilikuwa tu Utawala.
So mwenye alikuwa anamshika hii maji inauzwanga ya nini? Hizo mifereji.
Eh, inauzwa kwa mfereji, hasa mtu wa maji mwenye alikuwa anauza maji.
Mtu wa maji ndiye alikuwa anashikashika eh.
Nikasema tu hapana, enda tu na hapo na hapo mimi nikasema tu sasa kwanza usirudi, aenda tu na yeye. Ndio hapo hapo nichora na yeye.
So after that ndio ukaachana naye sasa. Hakurudi hata kuchukua manguo.
Alirudi kunibeg lakini mimi nikasema zi. Ukianza hivi sasa maybe nikitoka vitu mtakuwa nafanya nyuma yangu itakuwa vitu zingine mingi, nikasema tu hapana. Acha tu nitapata tu mtu yenyewe mtu atanielewa, nitakaa na yeye.
Na ulikuwa umemuoa maybe ama ilikuwa tu ile ya girlfriend bado?
Ilikuwa tu ni girlfriend tu bado, haikuwa bibi yangu nimemuoa. Alikuwa tu dem bado.
Ehe, twende kwa mrembo. So Joan, nataka ufanye hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika ndio in case mkikubaliana na Steve as repeat the same same mistake.
Okay, niliachana na huyo boy, hakuwa ananipea attention. So nikakaa naye 6 months nikaona ni ujinga, nikaachana na yeye.
So like hakuwa anakupea attention maybe sasa Joan, Steve pia alinibox ako single anataka mtu, nikamleta, nataka kuongeleshe, alafu niambie kama ako sawa tu connect, ama kama yuko sawa tukutafutie mtu mwingine. Uko sawa na hilo, si ndio? Ehe. Haya, Steve, niko hapa na Joan, nataka umuongeleshe, alafu utaniambia kama ako sawa tu connect ama kama yuko sawa tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa.
Haya, songa hapa sasa, hapo uwanja ni wako sasa. Ehe.
Okay, mambo.
Uko poa.
Umeweza kuona ka smart.
Asante.
Skin pia iko sawa kala. Mazee nimekaa single na vile nimekuona hivi. Nimefurahi leo kukutana na wewe. So ningeomba tu ukuwe tu wangu kutoka leo. Sijui kama unaweza itakuwa sawa.
Na we ni tribe gani?
Mimi ni Mjaka, ni Mjaka.
I thought wewe ni Mkikuyu.
Kwa nini hupendi Wajaka? Kwani Wajaka kwa aje?
You know, it's better I date my tribe.
Mbona huwezi date tribe ingine?
Cha tu heli yenye mtu amezoea na tribe yenye nimezaliwa.
Okay, ni sawa tu. Kama umeamua hivyo pia ni sawa. Lakini ningependa tu nini kama sawa ni sawa tu basi.
Na shida. Ningefanya nini ningefikiria otherwise if nimekuwa Mkikuyu lakini.
Okay, ni sawa. Kama umeamua hivyo pia ni sawa. Ni hivyo tu, ni sawa tu.
Sawa.
Haya. Hivyo tu. Wacha niingilie kati, maybe tunaweza change, si ndio? Sasa bro, mrembo ako aje kivyako?
Ako tu sawa. Ako poa, skin pia, rangi pia iko tu sawa. Si mbaya.
Si mbaya. Joan, Steve ako aje kivyako?
Steve yeye ni mpata, nilikuwa nadhania ni Mkikuyu, but amekosea tu kusema ni Mjaka.
So juu ni Mjaka na Mkikuyu haiwezi. Sasa hapo tu ndio kuna shida.
Okay, unajua Wajaka wanapenda raha.
Wajaka wanapenda raha.
Raha ni kila mtu. Wewe hupendi raha?
Hapana, Wakikuyu ni nini economic. Wewe kuna Wajaka wenye wanakuanga nini? Hey. So huyu anakaa ni raha tu.
Hapana, mi sipendi raha. Napenda raha lakini sile sana vile unafikiria hivyo.
Lakini nawaogopa si eti nini.
So hapo kwa raha, bro, unapenda raha?
Eh, raha mi napenda.
Haya, raha gani maybe?
Wanausuringi na maboma. Mjaka, okay, wengi wao wenye najua juu nimeishi na wao. Wajaka na raha. Mtu heli alale chini lakini aende kama Mombasa hivyo raha, but analala chini. Hawajengi maboma.
So ni yeye tu hawajengi maboma wanaenda.
Ndio.
So hiyo ndio maybe
Ndio hata wa nini Wajaka hupotelea kwa Wakikuyu. Wajaka madem.
So Wajaka madem. Sasa guys, ni kumoto, subscribe. Madem Wajaka wanapotelea kwa Wakikuyu, lakini nyinyi madem hamwezi enda kwa Wajaka.
Haiwezi.
So kivyako sasa, unajua maybe kuna wale wenye wanaweza ni kivyako unaona because Steve ni ngumu.
Ni ngumu. Lakini acha nikwambie hivi juu nishaikuwa na Mjaka. Ndo maana nasema hivi.
So ex wako ulikuwa na ex Mjaka?
Eh.
We, sasa hapo huyo ex ndiye alichoma, ni kama ndiye alinini. Steve, mrembo bwana, kuja kuja. Wacha niongee dakika kidogo tu. Ehe, tumia tu taktiki zako. Eh? Huyu demu ni mali safi. Unajua tumetoka huko kote bwana mpaka huku. Tunaona huyu ni wa Thika. Wewe umetoka Utawala. Unaona? But hii mambo anasema ya ujaka raha, ukimconvince vizuri inaweza endana.
Lakini sasa itakuwa ngumu vile amesema hivyo.
Unasema pole pole.
Okay, mimi nasemaje? Itakuwa ngumu. Je, ni demu anamwanga choice. So akisema hivyo amenikataa ni tunaweza mforce tukae naye, lakini bado anaweza kuwa na hanya nje. Si bado na kitu kama hiyo.
Kwa sasa wewe uko comfortable venye amenini?
Na vile amesema ni sawa. Juu pia inakuwa demu yako free pia ni poa. Instead aseme amanipenda ama nini na baadaye huko nyuma ni akua atakuwa ananicheat, atakuwa anafinya huku pia huku.
Ako na hiyo wasiwasi. So ni sawa. Ha, kuja. Ehe. So guys, mazee venye mnaona venye kunaendelea, itabidi ni sasa nisimama hapa. Sasa tusimama tuna hapa. Tumalize hii kitu vizuri, si ndio? Simama tuna hapa. So unasema juu Steve ushaikuwa na Mjaka?
Sure.
So Mjaka mwenye ulikuwa na ex wako alikuwa Mjaluo?
Alikuwa Mjaka.
So alikuwa tuseme huyo ndiye alikuwa anapenda raha na ndio sasa maana umeona venye Steve ni hivyo.
Wote wenye hata mabeshte zake ni hivyo tu.
Mabeshte ya huyo jamaa wako.
Eh, wako tu hivyo na bangi.
Wanavuta bangi?
Eh, sana.
Ni kumoto guys, subscribe. So unasema ule wako huyo alikuwa anavuta.
Alikuwa anavuta.
So ndio ilifanya uka
Si ndio, na vitu mingi tu.
We, huyo ex ni kama alifanya mambo mingi. Hakuwa anampea time, hakuwa yeye ndiye
Huyo ex mjaka wake aliharibu. Si mjua sasa kwanza jina Jack imeshachomeka. Sasa alishaharibu sasa hakuna otherwise.
So tuseme huyo mwenye alikuwa na yeye ndio alichoma, si ndio? Sasa tufanye hivi, eh?
Venye tu umesema bro, by the way mtu anakuanga comfortable na mtu, hatuwezi force mtu apende mu, si ndio?
Huwezi force.
Sasa nataka ufanye hivi bro, angalia pale kwa kamera, uambie wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay, mi nataka tu dem mwenye at least ako na haga, ako mrembo, ako serious na mimi, nitampenda roho yangu yote. Kila kitu nitaprovidea.
So utamprovidea kila kitu.
Eh.
Haya, hebu fanya hivi Joan, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mtu, mi sitasema mtu mcute, juu kila mtu ni mcute pia. So ni mtu mwenye ako na attention ya vitu zenye zinafaa tu.
Bora tu wewe, sasa wewe kitu unaangalia tu ni attention, bora tu akupe attention.
Si ndio? Sasa kama mtu akupei time, iwezi make. So I need time.
So unataka tu attention na time.
Si ndio? Na mtu mwenye tutawezana.
Mtu mwenye mtawezana. Kivipi?
Hivyo tu.
Unasema mtu mwenye mtawezana?
Si ndio? Sitasema hata mambo na pesa. Unajua mambo na pesa watu utafuta tu. Utatafuta.
Steve, unasikia aje hizo unge fit? Ungekuwa Mjaluo.
Ningefit, ningepea attention zangu kwanza, ningepea time yangu. Tungekuwa naye pamoja tu.
Na mbona tusiko? Lakini ni sawa. Tumesema hatuwezi force. Sasa guys, mazee kama mko hapo nje, unasikia venye Joanna anasema, unasikia venye Steve anasema, kama uko hapo nje, uko single, unataka ni connect na Joanna ama Steve, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Joanna ameweza, nimeona Steve ameweza, ni connect naye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So bro, maybe any last word?
And last word. Leo, last word yangu ya leo. But today ako serious. Ako serious na mimi na pia nitakuwa serious na yeye na tuta move on.
Ehe. Joan, maybe any last word?
Mi sina maneno mingi. So mtu mwenye tutatafutana tu ni sawa. Kwa available.
Uko available. Ehe, guys maze, ama available. Ama inaimbanga aje? Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ama ni amon inaimbanga aje?
Gani?
Hey, hey. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.